Sawa.
Swali yangu, Qur'an nasema ninawaponesha vipofu, ninawaponesha vipofu na wenye mabalanga.
Ehe. Ndio.
Anafanya nini? Anafanya nini?
Anaponyesha wakati wake alipokuwa duniani.
Wakati gani? Ninawaponesha wakati gani?
Wakati alipokuwa duniani.
Hiyo umetoa wapi? Ama unaandika Qur'an?
Kwani kawaponyesha akiwa wapi?
Ninawafufua.
Akiwa wapi?
Ninafanya nini?
Kwani akiwa wapi Yesu?
Ninawafufua. Anafanya nini?
Anafufua.
Yesu anafufua nani?
Kwa idhini ya nani?
Waliokufa.
Kwa idhini ya nani?
Sio nitawafufua au niliwafufua, ninawafufua wakati huu.
Sawa. Hatukatai.
Present tense. Yesu anafanya nini? Present tense. Yesu anafanya nini? Anaponya, anafufua. Haijalishi uko wapi, lakini kulingana na Qur'an present tense, awe mbinguni awe wapi, anasema ninawaponya, ninawafufua. Present tense. Kwa hivyo Yesu anafanya nini?
Umemaliza? Umemaliza?
Anafanya nini? Anaponya.
Umemaliza? Hiyo sasa hatuna shida, lakini pointi iko pale pale.
Hata leo
Anaponya, anafufua, anafanya miujiza kwa idhini ya nani?
leo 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 hii Yesu anafufua, anaponya. Yesu leo hii Yesu anafufua, anaponya, anafanya miujiza, anaumba ndege kwa mujibu wa nini? Wa Qur'ani. Leo hii Yesu anafufua, anaponya, anafanya nini? Kulingana na nini? Na Qur'ani. Present tense. Yesu anafufua, sasa Allah naye anafanya nini? Kama Yesu anaponya, Yesu anafufua, Yesu anaponya vipofu leo hii.
Umemaliza?
Sasa hivi naongea, Yesu anafufua. Qur'ani.
Wewe hebu
Sio mimi nasema, Qur'ani nasema. Ama piga Qur'ani. Piga Qur'ani.
nisikilize. Hiyo aya umeanzia chini, ukianzia juu ina mwelekeo.
Ipige Qur'ani.
Kwa nini nimeeleza hivi?
Anzia juu, anzia juu, anzia juu, anzia juu.
Hebu mpe msomaji 45, anza hapo.
Anzia juu.
Unashindwa kuelewa Kiswahili cha Qur'ani wenyewe, hujaelewa Biblia wewe. Wewe unataka kumfanya Yesu Mungu hapa, eti anafufua, wakati Biblia yenyewe imekataa, unamlazimisha, haiwezekani.
Sikiza mwalimu, aya inaanza hivi: na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Hayo ni maneno anaambiwa
Inakuja kicha
Mama Maria wakati katembelewa na malaika. Hapo bado Yesu hajazaliwa.
hapo.
Unaelewa vizuri eh? Usitaki kupoteza muda hapa. Usijifanye wewe ujifanye kama duko hutaki kuelewa. Unajua kule Mombasa, ndugu zangu, Mombasa watu kama hao watu waweki. Hapa dakika 5 tu. Kwa sababu wao wanakuja na malengo kuja kupoteza muda. Watu wako wengi wa kuuliza maswali. Mtu akija ukimwona kupoteza muda unampa dakika 5, ikiwa haelewi anakaa nje, anakuja mwingine. Kesho na kesho kutwa anashika adabu, akija anashika adabu yake, lakini kila mnampa nafasi anakaa, anapoteza muda, inakuwa watu wengine wanakosa nafasi. Inapoteza muda. Atakuja mwingine, kwani lazima wewe bwana?
Yusufu, kaa usitoroke, kaa unakimbia wapi?
Kaa usikimbie hapo. Anza 45, msomee elewe.
Inasema, kumbukeni waliposema malaika, ee Mariamu,
Mpe maiki sasa, tuanze huko aelewe vizuri mpaka chini ya 49 yake anataka yeye.
Sawa, tuende pole pole.
Kumbukeni waliposema kina nani?
Kumbukeni waliposema malaika.
Malaika. Sawa eh?
Aha.
Maneno haya anaambiwa nani?
Muhammad anaambiwa akumbuke vile malaika walifanya nini? Walisema.
Waliposema.
Aha.
Mpe maiki, endelea, utaelewa sasa eh.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mpe maiki. Hao malaika walikwenda kwa Mariam kumpa nini?
Habari za mtoto kuzaliwa bila mume.
Sawa eh?
Sawa? Twende.
Maneno gani hayo?
Si tunaenda bwana.
Maneno ya kitabu gani?
Qur'ani twende, twende, twende chini.
Qur'ani Mpe maiki.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Endelea.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Endelea. Mpe kidogo nimuulize kitu kama ananielewa. Maneno hayo wakati yanateremka, Yesu alikuwa ashazaliwa.
Hapa ni ujumbe unakuja.
Alikuwa ashazaliwa.
Hajazaliwa, lakini anasema jina lake ataitwa, akizaliwa ataitwa Masihi.
Jibu swali langu.
Hajazaliwa.
Very good, ushajibu swali.
Ataitwa Masihi. Ngoja kwanza, ataitwa Masihi.
Ushajibu swali. Sijakuuliza wewe mengine. Nimekuuliza ashazaliwa, umejibu nini?
Hajazaliwa.
Mpe maiki. Endelea.
Natakana ujibu namna hiyo na utulie hivyo kama maji kwenye mtungi, ndani ya mtungi.
Endelea.
Mwenye heshima katika dunia na akhera, ya miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Mpe nimuulize tena. Mwenye heshima katika ahera, sawa,
Sasa mwenye heshima wapi?
duniani na
Mwenye heshima duniani na mbinguni kama sio Mungu ni nani?
Hebu subiri, sijakuuliza hivyo.
Tumia akili.
Wewe hebu subiri.
Mwenye heshima duniani na mbinguni kama sio Mungu ni nani?
Sawa, kwa mujibu yako.
Tumia akili bwana. Mwenye heshima duniani na mbinguni ni nani?
Kwa mujibu wako.
Ni nani?
Kwa mujibu
Mwenye heshima duniani na mbinguni, mwenye heshima ni mmoja, Mungu. Kama Qur'an inasema Yesu ndiye mwenye heshima mbinguni na duniani, kaka yangu elewa bwana, tumia akili.
maneno hayo, mchukua mpe, chukua, msimpokonye.
Tumia akili bwana.
Maneno hayo wakati anaongewa Yesu alikuwa ashazaliwa bado?
Yule anazaliwa ni mwenye heshima mbinguni.
Nasema hivi, sijakuuliza yule anazaliwa ama hajazaliwa. Maneno hayo wakati anasema alikuwa bado?
Hajazaliwa, hajazaliwa, hajazaliwa.
Very good. Tuendelee.
Ninasema mwalimu, mwenye heshima katika dunia na akhera na miongoni mwa waliopelekwa mbele za Mwenyezi Mungu, naye atazungumza na watu, atazungumza na watu maneno ya dini.
Ndio. Mpe maiki, mpe maiki. Naye atakapokuja,
Atazungumza future tense.
kwa hiyo ni baada.
Future.
Kwa hiyo akija, subiri kwanza.
Anaelewa? Aha.
Akija huyo Nabii Isa atazungumza
Hajaja. Akija future atazungumza katika utoto wake na watu.
na watu. Sawa?
Tuende.
Maneno hayo, subiri kwanza.
Iko sawa.
Maneno hayo alikuwa anaambiwa nani?
Sasa Mariamu ndio anaelezwa habari hizo.
Mariamu. Na hizo habari hizo. Na hizo habari za Mariamu tumezipata kwa nani?
Sasa habari za Mariamu, Muhammad sasa anaambiwa vile Mariamu aliambiwa na Muhammad.
Sio Muhammad. Sio Muhammad, Muhammad. Tamka neno Muhammad.
Muhammad.
Mpe huyo, na ninaangalia macho nne. Endelea.
Dini katika watoto wake na katika utu uzima wake.
Mpe maiki, ataongea na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima,
Yaani akiwa amezaliwa anaongea maneno nini?
maneno ya dini akiwa katika utoto wake.
Akiwa na miaka ngapi? Katika tumbo bado anatoka, anaambia Mariamu tingiza, tingiza nani? Mtende.
Wewe mbona ndio una mchezo?
Si hapana, si inasemekana hivi. Iko katika Qur'an.
Unajua Bwana Joseph, ukija hapa unakuja kwa kutaka watu waelewe, sio kuleta ushabiki.
Sio ushabiki.
Sawa eh? Waislamu tunajua alipokuwa mtoto amezaliwa tu aliongea maneno gani?
Anaongea, tumekubaliana.
Unakumbuka maneno aliongea Nabii Isa?
Alimwambia mama yake, wakikuuliza habari nielekezee nani? Mimi siko katika Qur'an 19:28.
Alikuwa subiri basi, alikuwa ni mtoto ama mtu mzima wakati huo?
Alikuwa mtoto na anaongea
Sasa mbona unasema akitoka mabeti tingise mtende, maneno umepata wapi?
katika Qur'an. Ama tuisome?
Huyo Isa ndio mlea Mariamu tingise mtende.
Tuisome, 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 tuisome,
Acha, unajua huyu wewe, hebu subiri kwanza. Wewe waambia watu imani yako Yesu Mungu ndio imani yako.
tuisome. Tuisome.
Hata ikisoma unapoteza muda.
Endelea na hii, endelea na hii.
Haisemi maneno hayo, mpendelee, nimalize hapo.
Ashaelewa ya kwamba hakuna miujiza Yesu alifanya bali ni kwa idhini ya Mungu. Ashaelewa. Inasema Mariamu. Sasa kama na swali lingine uliza. Mariamu akasema, Mola wangu nitapataje mtoto na hali mtu yeyote hakunigusa?
Ndio.
Akasema Mola wake ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapohukumu jambo uliambia kuwa basi likawa.
Sawa sawa.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu.
Yusufu niangalie.
Mpe maiki. Nani huyo atafunzwa kuandika?
Asa hapa anazaliwa kwa miujiza kwanza.
Nasema hivi, nani huyo atafunzwa kuandika?
Mwenyezi Mungu atamfundisha kuandika.
Nani atafundishwa kuandika?
Yes, Isa atafundishwa kuandika.
Isa ambaye ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu atafundishwa na nani?
Haina shida, inafundishwa kuandika.
Nasema hivi, Yesu atafundishwa na nani?
Si nimekubali. Nimekubali anafundishwa na Mungu kuandika.
Very good.
Tuendelee.
Maneno haya yanaongewa bado Yesu hajazaliwa.
Hajazaliwa.
Very good. Mpendelee 49.
Tuende.
Ashaelewa sasa.
Anaelewa.
Ameelewa sasa. Na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ndio. Mpe maiki. Mwenyezi Mungu analeta ujumbe kwa malaika kwamba wewe Nabii Isa atakapozaliwa atafanywa mtume kwa wana wa
Bado hajazaliwa, atafanywa mtume.
akizaliwa atafanywa nini?
Atafanywa mtume, si sawa?
Kwa kina nani?
Kwa wana wa Israeli.
Wewe ni Mwisraeli.
Tuendelee.
Na mpe huyo si Mwisraeli, unaniangalia. Endelea.
Ungesema kama mimi ni Mluya basi. Kuambia, unaona amecheka, anaelewa.
Very good.
Ameanza kuelewa.
Atafanywa mtume. Mpe maiki kwanza, nimekumbuka neno. Nini maana mtume?
Tuendelee, atafanywa mtume, hatudefine mtume.
Ndiyo nasema hivi, nataka faida kwako na wengine wapate faida.
Tunaangalia miujiza na Isa alifanya.
Nini maana ya mtume?
Mtume. Mtume maana yake ni hivi, mtu ambaye Yesu Kristo amemteua akampatia nguvu na uwezo, ndio mtume.
Ndiyo. Mpe maiki huyo.
Ama mtume nani? Niko na iko kwa Bible.
Mpe maiki huyo.
Utanipatia definition yako ya Qur'ani.
Mpe maiki.
Yesu alichagua 12 akawaita mitume. Muhammad akasikia mtume, yeye akajiita mtume Muhammad mwenyewe.
Mpe maiki. Kwani hiyo maiki peremende?
Anajua anawepa
Ni yule anayekuja kuwafundisha watu maneno ya Mungu.
kabisa.
Kwa hiyo atakapokuja Bwana Yesu atawafundisha watu maneno ya Mungu na maagizo ya Mungu.
Mwalimu,
Maliza.
haya turudie ile haya tulikuwa nataka hiyo ametumia.
Maliza hiyo haya.
Haya.
Swali lake liko hapo, nimalizie kabisa ndio nikakae. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Akishakuwa mtume anawaambia nini?
Ashaelewa, naona anajifanya jifanya tu hajaelewa. Inasema mwalimu, inasema ya kwamba na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Muda wake unaenda kuisha, endelea. Atawaambia nini? Subiri kwanza, mpe maiki. Atawaambia wale wana wa Israeli, nimekujieni na nini?
Anawaambia Waisraeli, nimewajieni na hoja kutoka kwa nani?
Kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Very good. Kwa hiyo Yesu amewajia wana wa Israeli na hoja kutoka kwa nini?
Sawa. Kwa Mwenyezi Mungu.
Maana ya hoja?
Hoja ndio hizi ziko chini sasa. Twende, hoja ziko hapa.
Wajua hizo tu, mpe huyo.
Twende, ziko hapa.
Hizo nyingine pia ziko hapo kwenye mhadhara.
Twende, saidie.
Mpe huyo endelee.
Thanks. Inasema nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo, kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mpe maiki. Maneno haya yanaongea Yesu ashazaliwa.
Yesu hajazaliwa.
Very good. Mpe maiki amalize.
Inasema na ninawaponesha vipofu na wenye mabaranga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mpe maiki. Anawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya nani?
Anafufua kama hajakuja ama amekuja?
Kabla hajaja Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba atakapokuja atafanyaje.
Anafufua. Sasa anasema nawafufua, nawafufua. Kulingana na Qur'ani, nawaponyesha, nawafufua. Ni present tense, ni future tense, ni past tense.
Unajua wewe tabu yako, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki huyo.
Ni msemo halisi, ni msemo.
Sentence inaendelea, hii ni the word of Jesus. Yesu ndiyo anaongea. Kwa hivyo it is a continuous word. Yesu anaongea, anasema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaripoti, anasema huyu Yesu akija, anasema nakujeni na hoja. Imeanza nakujeni na hoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba nakumbieni
Unajua huyo msomaji anajifanya duko, yaani haelewi, lakini anaelewa.
anajifanya huyu kwa wewe
Sasa huyu tutamfanya kama mshumaa. Unajua mshumaa?
inawakisha tu watu wanapata light.
Candle inatoa mwangaza, lakini wenyewe unateketea.
Sasa wewe.
Ama tukufanya ubao wa shule, tunafundishia watu tunafundishia watu elimu, wanapata elimu, lakini wewe unabaki kuwa mweusi.
Sabura na kitu nika. Sabura na kitu nika. Sabura wa nika.
Unaelewa vizuri eh?
Sasa.
Matendo 2:22 aya imesema vizuri
Eleza hii.
ndio hiyo hiyo. Hebu subiri kwanza, sikuonga maiki. Mimi nafahamisha watu, sikufahamishi wewe peke yako, nataka wengine waelewe.
Sababu anajifanya asikii.
Nataka wengine waelewe. Matendo 2:22 imeeleza miujiza yote aliyofanya Yesu ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mungu, hebu naomba nisome Matendo 2:22 nimalize hapo nini nikakae.
Mwalimu anasema enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Abdurrazak, kumbuka kuna watu wengine tunataka ramba mic bana.
Yesu wa Nazareti, mtu
Ala.
Ndio.
Kumbuka watu wengine hatujaramba mic muda mrefu.
aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza
Ndio.
Kumbuka watu wengine hatujaramba mic muda mrefu.
na maajabu na ishara ambazo
Ndio.
Kwani nimejibiwa kitambo bana?
Ndio.
Mungu
Mungu mwenyewe
Amesikia na anajua.
alizifanya kwa mkono wake.
kwa nani? Sasa
Alafu
hapo kufungu ni kwa idhini ya nani?
huyu anajifanya summun bukmun umyun fahum la.
Kwa mkono wa Mungu.
Kwa hivyo unapoteza wakati na huyu mwalimu.
Hebu subiri kwanza wewe, using'ang'anie maiki hiyo. Kwanza huyu haelewi Yesu atakuja kuwafufua wafu ni wafu aina gani? Katika Biblia kafufua watu wawili tu basi, na hii ilikuwa ni miujiza ili wamwamini kwamba ikatumwa na Mungu. Lakini kuna wafu wengine ambao wewe huwajui, na wewe hapo ni mmoja wapo, wewe ni mfu. Wewe Joseph, wewe na Wakristo wenzako nyote nyinyi ni wafu.
6
Hao wafu ambao wanakuja kuwafufua Yesu sio kama wale makaburini, ni kama mtu kama wewe na Wakristo wenzako, nyinyi ni wafu.
zaidi.
Namalizia mimi nende nikakae. Luka 9:61.
Haya, Luka 9:61.
Hao ndio wafu kuja kufufuliwa na Yesu.
Luka 9:61 inasema mwalimu, 9:61 kitabu cha Luka inasema hivi: mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, Nitakufuata.
61. Inasemaje? Luka. Hebu anza 59.
59 mwalimu inasema Yesu akamwambia mbweha wana pango.
60.
Haya, 60 inasema mwalimu akamwambia waache wafu, waache wafu wawazike wafu wao.
Unaona? Waache wafu wawazike wafu wao. Nini maana yake? Mfu anaweza kumzika mfu kweli? Lakini sio hivyo. Maana yake ni hii sura ya 6 121 Qur'an.
Ndio nilikuwa nataka hapo mwalimu.
Hiyo ndio maana yake. Ndio nyinyi lazima nyinyi tuwafufue nyinyi.
Ndio nilikuwa nakwambia 6.
Leo tunawafufua hapa. Sisi bado kufufua. Sikiliza kufufua kwetu huko.
Aha.
Tukufufua pia na Wakristo wenzako uwe hai. Ukibaki huko unakuwa maiti, unakuwa mfu. Soma hiyo sura ya 6 121.
Inasema mwalimu wala msile katika wale waliosomia.
121.
Inasema je, aliyekuwa maiti,
Je, aliyekuwa mfu, aliyekuwa maiti
je, aliyekuwa maiti kisha tukamuhuisha
kisha akahuishwa, akafufuliwa. Aliyekuwa maiti kisha akafufuliwa. Nini maana yake?
na tukamjalia nuru.
Akajaliwa nuru.
Yaani maana yake aliyekuwa kafiri,
Yaani maana yake aliyekuwa kafiri
kisha akasilimu.
akasilimu. Kwa hiyo wewe ukiwa kafiri unakuwa maiti. Kwa hiyo ukisilimu tunakufufua hapa leo kama Yesu.
Takbir Waislamu.
Waislamu, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mwingine mwenye swali hapa.